Hata vijana upasta kenye na kuongelesha, mimi ni mzee kweli, niko na mjukuu wa mtoto wangu wa pili, ako na mjukuu ako na mwaka 1 na miezi 5. Sasa kenye nasangaa, kenye nastahili utuombee kwa hii familia yetu sana. Kitu yenye wameturuhusia sijui, yani watu wote wamekufa kwa barabara na hizo pikipiki. Mimi ndio niliona mandugu yangu hawezi kaa hivyo, wacha ninunue mapikipiki niwape. Saa hii hata kwa pikipiki 5, saa hii sitamani hata kupewa lift na pikipiki kweli. Hata watu wenye wako mwingine iko Mombasa, ingine iko Iten, ingine iko Eldoret na ingine hizi za Kisii na hapa Nairobi, sitaki hata kuzifuatilia mahali zilienda. Mimi nasema Mungu ameniokoa. Pastor, niokoe hiyo familia, ni uchungu. Kama juzi nilijaribu kukufurasi namba yangu nilipewa hapa na mama mwingine hapa. Ukweli pastor, familia yetu hiyo mambo ya kifo ni mbaya.
Okay, mumepoteza watu wangapi?
Watatu.
Mandugu zako watatu.
Mandugu zangu wawili na msichana alikuwa mmoja tu.
So wazaa kufa kwa barabara. Mumebaki wangapi?
Tumebaki wanne.
Na wewe wameenda wamezika mtu nyumbani wakisema ni wewe.
Kwangu kabisa.
Kwako hapo nje. Mpaka wakafanya matanga. Wakatoa mochari wakakaucha wakazika wakisema ni wewe.
Kabisa pastor. Mpaka saa hii Kenya nasema hivi niko na huzuni, hata makasini ndugu zangu wengine wako ng'ambo. Sasa sitaki kuwapigia simu. Juu nikiwapigia simu nawaambia ni Steve. Ai, Steve mgani? Nawaambia Steve ni Michieka. Ah, marehemu sasa. Sasa hiyo kitu kinafanya mimi sitaki kuwapigia. Niliwaambia mkitoka ng'ambo tusalimiane ndio tuonane hivi na macho. Juu nimeogopa hata kupigia watu simu.
So wanaona wewe ni marehemu ulifufuka.
Kabisa.
Wanaona ulifufuka.
Kabisa.
Yaani sasa wanakuita marehemu sasa.
Kabisa. Hata hapa mahali nakaa hapo area hiyo, kama mahali kuna chinjwa nguruwe pande hiyo ndio nakaa pa juu. Watu marafiki hapa wananipata hata kwa njia. Sasa yani hiyo jina ni mbaya. Yani mtu ananiita sasa marehemu mambo, yani naona ni aibu. Mimi nasema poa ili nitoke niende mahali naenda.
Ni uchungu. Yaani watu wasaa sika mtu kwako mpaka bibi yake akarusa mchanga kama ni bwana yake.
Kabisa.
Wakalia wakaweka hapo umekufa. Na wewe uko hai.
Kabisa.
Msafara ilikuwa kubwa. Ulikuwa?
Ni hapa flyover. Hapa flyover tulichanga sana, tulilia kweli kweli. Steve driver tulilia.
Mlikuwa mnalia.
Tera amekufa. Tera kumbe alipata ajali, akakuwa ajichambui, akakaa ICU for 6 months. Kutoka ICU ndiye akajitambua, akasema namba ya bibi yake. Bibi yake akasema amepigiwa na ghost. Ndio ango yake akatumwa akatambua ni yeye. Tena msafara ikaanza hapa mpaka Kenyatta. Kenyatta ilifurika, wakafunga gate. Watu wa kijiji walienda kuona ni ukweli, wakapata ni ukweli. Hata ilikuwa news.
Ukweli unaona Kenyatta mpaka ikabidi wakanificha. Juu watu hawajaamini. Wanajua tu nilikufa. Kenye pastor nakuomba
Hata mimi ndio nimemleta tena aokoke.
niombee familia yetu ulevi ishe.
Aache pombe kamnywezo.
Nyamaza.
Ni mzuri yake ni venye nasema familia yetu mambo ya ulevi sijui iliruhusiwa. Hata mimi nakunywanga hizi mambo ya Guinness na soda Coke, lakini saa hii nimeamua wacha nimfuate tu.
Umeamua.
Kabisa mimi peke yangu nimeamua niombee turudiane na mpipi yangu mwenye Eldoret, niende nikae na amani. Niombee turudiane na yeye.
Oh. Kwani msaa achana tena na huyu bibi wa Eldoret?
Imagine kenye unajua Wakisii sijui tumira hii laana iko wapi. Mimi kusema ukweli, juu niko na watoto wasichana wanne juu ya uchungu. Unajua kwa mwanaume kikwetu Kikisii kama uko na kijana ndio boma. Sasa yeye namuuliza, sasa wewe uko najaribu kuzaa na saa wasichana tu. Mimi sitaki mambo yako, Wacha nikae peke yangu. Sasa juu ya uchungu kenye na nikuambia hivi, niombee mawazo yake yote ikuje pamoja na yangu, tuingiane tusikane Bwana. Mimi nimeona mtoto ni mtoto.
Umeona mtoto ni mtoto.
Kabisa.
Na huyu mwingine wa pili
Huyu wa pili ndiye alinitambua wakiwa siku moja li ati hata hiyo boxer nilinunua juzi ndio hii amevaa. Sasa hiyo ndio maana nilipelekwa nyumbani. Baba yangu alikataa na bibi yangu alikataa, lakini sasa yeye akasema ni yeye. Ndio maana nilizikwa. Mungu wako. Kenye nasema hivi, mama yangu hapo juzi niliongea na yeye, hata nitakupea namba yangu umuongee na yeye.
ni sawa.
Aliniambia mtoto yangu kaburi zimejaa kwangu. Mimi naona ni huruma. Aki wewe hata kama ni nini, kazi niko nayo nimefanya, nimechoka hata saa hii sitaki mambo ya trela. Enda ufungue kanisa. Uanze uhubirie watu. Kama hutaki kufanya hivyo nitakunywa hata sumu na mimi nikufe. Hiyo niko na huzuni na uchungu.
Ni sawa. Ni sawa, itakuwa salama. Ni sawa. Ni sawa. Mama amesema kwa sababu kaburi zimejaa kwake, aache kufanya kazi ya udriver, aende aanze kuhubiri Injili. Nitakuombea. Na maana walikuzika chini na uko hai, matanga ikafanyika na uko hai. Mungu alikuwa na sababu. Nitakuombea nitoe roho ya mauti, niweke roho wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo ndani mwako, na sasa umutumikie Mungu. Utakuwa unahubiria watu ukiwaambia vile ulizikwa na vile kulienda na vile sasa uko hai. Na achana na mambo ya barabara. We, Mike, Mike. Uachane na mambo ya barabara.
Asante, nimeacha pastor.
Ni sawa, utasaidika. Umewaza tochi yako, utasaidika. Mwende mtoe hii kitu kama mtaki kukufa nyote. Wacha nikuonyeshe. Mwende mtoe hiyo kitu kwa familia.
Amina.
Maana kifo chenu, kila mtu, hata baba yako, hata nani, wote watakufa kwa ajali. Ikiwa hii kitu naenda kuonyesha hapa, mtatoa kwa hiyo familia. Mwende mtoe hii kitu.